Unajua ni mimi nikiongea wanakuja juu sana. Wanakuja juu kwamba bwana moja mbili tatu kikaenda karudi. Lakini ukweli ufanyaje? Usemwe. Umenielewa? Ukweli usemwe. Shida ya wenzetu ni hapa. Wanatamani kuwa na utawala bora kama tulionao Yanga. Lakini namna ya kutengeneza utawala bora wanaupataje? Wanaupataje? Wanatamani kuwa na umoja kama tulionao Yanga. Kipengele kinakuja, wanaupataje huo umoja? Wanaita kauli yao nguvu
moja.
Ndani yake kuna nguru tatu, kuna nguru tatu, nne, kuna nguru sita. Umeelewa? Hadi nguru sifuri zipo. Hiyo nguvu moja wao wameitengeneza, sisi Yanga tunatumia na tunaishi nayo na inatuletea mafaida. Sijasema faida, mafaida. Yake mafaida, yani faida tunazozipata ni nyingi. Umeelewa? Ni nyingi, sio moja. Ukisema faida, make faida ni moja, ila mafaida tunanufaika mengi. Umeelewa? Kama hivyo unavyoona umoja wa wanachama wa mashabiki wa wanachama wa Yanga. Mimi nalipa ada na mwingine analipa ada na mwingine analipa ada. Klabu inafanyaje? Inapata faida. Umeelewa? Tuna mashabiki wanajitokeza kwa wingi kwenda uwanjani. Timu inafanya vizuri. Bila sayansi linaonekana. Hata wao wanatamani. Ndio maana umeona kuna mtu anang'ang'ania hivi kijiti. Ila mwingine amekwambia hapa sing'atuki ng'o.
Kwa nini sasa? Huyo nani?
Sitoki ng'o.
Nani?
Mimi sitaki kusema. Maana nishapata taarifa kwamba kuna faili langu liko polisi. Wananifutaka eti Uchebe, oh, Uchebe anatuharibia. Uchebe amekwenda. Mimi nawaambieni sitoi kodi sasa hivi.
Oh, anasema ndio maana timu sasa hizi inaingia kwenye mikopo ya wachezaji.
Sikiliza. Sio mkopo tu hadi kuomba. Umeelewa? Mchezaji yuko pale analipwa na timu fulani. Yaani yupo tu. Bego unamuonea, kuna wakati mchezaji unamuonea huruma.
Kama mchezaji gani wanalipa?
Kuna mchezaji mwingine anatoka Mbeya City analipwa na Mbeya City, ila yuko pale kwenye nguvu moja. Nguvu mbili sio nguvu tatu.
Hebu tuseme.
Umeelewa? Kwani uongo? Kwani uongo? Leo Chama kwa kana dhahabu. Sio alimkataa, alisema amezeka. Leo Chama akikubali tu.